Naongea hapa kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Aretas Lyimo. Tumefanya operation hii kutokana na kukithiri kwa kilimo cha bangi katika wilaya ya Arumeru. Hivyo tumeamua kufanya iwe ni operation maalum na itakuwa ni operation ya mara kwa mara. Wito wangu kwa wakazi wa wilaya ya Arumeru ambao wanajihusisha na kilimo cha bangi, hizi operation tutaendelea kuzifanya kama tulivyofanya hii kwa kushirikiana na vyombo vya usalama vya wilaya ya Arumeru. Biashara ya bangi haifai. Biashara ya bangi itawatia matatizoni. Kutokana na moto tulioanza nao utakuwa ni endelevu, na kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba bangi na dawa zote zipotee katika uso wa Tanzania. Hivyo tutalitilia hilo mkazo. Sisi kanda ya kaskazini tumeanza, huu ni mwanzo tu, na kutakuwa na mwendelezo wa mara kwa mara tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya husika. Pia kwa kuzunguka mikoa yote ambayo sisi tunaisimamia ambayo ni Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara.
Tumefurahia sana uchomaji wa bangi, sababu inatuharibu mitaani, wengine wanaokota vitu, inasemekana ni wavuta bangi, watu wanachanganyikiwa. Vijana wengi sasa hivi mtaani wanakaa tu, hawataki kazi kwa sababu ya bangi.
Ni zoezi la muhimu sana kufanyika kwa sababu hizi bangi zingekuwa eneo kule mtaani bila kukamatwa, lingeathiri kizazi chetu, lakini pia hasa watoto. Manake wavutaji wengi wa bangi au waathirika wengi wa dawa za kulevya, ukiwauliza au ukiwahoji, wanasema wameanzia utotoni. Kwa hizi bangi zilizoteketezwa hapa au zinazoenda kuteketezwa hapa zitakuwa ni chanzo kizuri cha sisi kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya kwa watoto pamoja na kwa vijana kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano zaidi wa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa mtaa, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kutoa taarifa ili kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya.
Nafanya kazi kubwa kiasi kwamba hata mimi mwenyekiti wa kitongoji, kusema kweli, kwa sasa ninaona hili lililofanyika limepunguza kasi ya uvutaji wa bangi, kwa sababu kusema kweli vijana wanavuta bangi. Na hili linaathiri moja kwa moja. Kwa mfano vijana wetu ambao sisi ndio tunawasimamia kama wenyeviti wa vitongoji, unakuta hata heshima ile ya kukaa na familia na nini inakuwa ni ngumu. Lakini inavyodhibitiwa hii bangi, kusema kweli, tuseme tu ni kwamba sisi kama viongozi wa jamii ambao tuko chini tunashukuru.